Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Maji wa Mwananchi Digital. Sasa hivi ni takribani saa 1 na dakika 25. Kama unavyoshuhudia shughuli ya kunasua lori lililokuwa limetumbukia ndani ya Ziwa Victoria, lori ambalo limebeba crane ya kunyanyulia mizigo inaendelea mpaka sasa hivi hapa eneo la Kigongo, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Na hao unavyowaona hapo ni wataalamu wakijaribu kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba lori hilo linatoka ndani ya maji na hatimaye kuendelea na safari zake kama kawaida. Hapa tunaye tayari meneja wa vivuko.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kwa hiyo nisikie vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoka salama. Hali yangu nimetoka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Okay.
Hakuna mtu aliyodhurika wala mashine yangu haijaharibika. Hicho ndio jambo la kumshukuru Mungu, wala mashine yangu haijaharibika.
Jitihada
Naweza kuambia basi waendelee hivyo kwa kutoa msaada wa kila tukio linalotokea. Sio kwangu, hata kwa wengine.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Engineer Vitalis Bilauli. Kama tunavyofahamu kwamba tulikuwa na shida ya gari kunasa kwenye kivuko na hatimaye sehemu nyingine kama kwenye maji ingine kwenye kivuko. Lakini napenda kutoa taarifa kwa umma iliyo njema kwamba mpaka sasa tumelinasua gari na liko vizuri na kivuko pia kiko vizuri, na hivi tunavyoongea kutoka kwenye kivuko ambacho ndio kilikuwa na shida hiyo, tukivuka ng'ambo ya pili kwa ni sehemu moja ya kufanya test. Kwa namna moja nyingine pia tunashukuru wadau wetu ambao wametusaidia katika swala zima la kunasua hii, ambao ni wadau wetu wa mgodi wa GGM kupitia mtambo wao mkubwa wa tani 140, na zoezi limefanyika vizuri ndani ya muda mzuri na muda mwafaka. Na cha kushukuru tena ni kwamba hakuna tatizo lolote, kwa maana mtu kufariki, sijui kuumia, kufanyaje. Zoezi limeisha vizuri, tunashukuru na tunaendelea kuwapa moyo na kuwahimiza na kuwaomba abiria wetu na wananchi wote kwamba vivuko vyetu ni salama, na hata ikitokea shida ndogo tutarekebisha kwa wakati, maana vingine pia vilikuwa vinaendelea na operation kama kawaida, na mpaka sasa tunatoa taarifa kwamba kila kitu kiko safi na tuna test mambo yako vizuri.
pengine zoezi hili limechukua muda gani?
Zoezi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho tumechukua masaa 8.
Naitwa Rashid Katonga, ni afisa mfawidhi wa shirika la wakala wa meli mkoani Mwanza. Tulipokea taarifa kutoka kwa wenzetu wa TEMESA kwamba wamepata shida ya gari limeseleleka na kusababisha kivuko kisogee ndani ya maji kidogo na gari kuonekana liko ndani ya maji. Tulipokea taarifa, tulifika katika eneo la tukio na tulijiridhisha yafuatayo kwamba hakuna vifo vilivyotokea, hakuna majeruhi, hakuna uharibifu wa mali ikiwemo chombo cha gari wala Meli na hapakuwa na ajali yote iliyotokea kugongana kwa meli, na hapakuwa na uharibifu wa mazingira. Tunaposema uharibifu wa mazingira, inapotokea ajali ndani ya maji, tunachotegemea kuna uchafuzi wa mazingira, aidha mafuta kumiminika katika maji au vitu vyovyote vile hatarishi katika maji. Kwa mambo yote matatu hayakutokea, hakuna ajali ya kifo, hakuna kuumia kwa mtu na wala uharibifu wa mazingira ya ziwa. Zoezi limeenda salama, tumeshirikiana na wenzetu wa TEMESA mpaka saa hizi unavyoongea na wewe tumetumia karibia masaa 4 kuhakikisha hili zoezi linafanikiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi liko salama, kivuko kiko salama, tuko ndani ya kivuko kinaendelea kutoa huduma kama kawaida, na mtambo na gari viko ndani ya chombo kama kawaida.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kwa kweli hili kivuko hakikupata ajali. Kilichotokea ni gari kuseleleka. Gari limeseleleka wakati likijitahidi kuingia kwenye kivuko. Kwa hiyo gari linapokuwa linaseleleka kurudi nyuma automatic, kwa sababu kivuko kinaelekea mbele kwenye maji. Kitendo hicho wengi walitafasiri kwamba kivuko kimepata ajali. Kivuko kama kingepata ajali kupata madhara, kisingekuwa kinaendelea kutoa huduma mpaka sasa hivi. Sasa hivi tupo ndani ya kivuko, kivuko ndio kimesaidia na chenyewe kulitoa ile gari kutoka katika eneo hatarishi kuja katika eneo la mshikamo. Sasa nafikiri kama kivuko ndio kimepata madhara, kisingefanya zoezi lote ile. Kwa hiyo hakuna ajali ya kivuko kilichotokea.
Bwana mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyotazama hicho ndicho kivuko ambacho kilikuwa awali kimeshikilia lile lori ambalo lilikuwa limedumbukia ndani ya ziwa, na tayari lori hilo limeshanasuliwa na ndio hilo linaondoka kuelekea Busisi wilayani Sengerema kwa ajili ya kuendelea na safari zake nyingine. Mwananchi Digital tulikuwa hapa kushuhudia zoezi zima lilochukua takriban masaa 4 ya kulinasua lori hilo na hatimaye limefanikiwa kwa 100%. Mimi naitwa Mgongo Kaitira, endelea kufuatilia Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.